Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor David. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali machoni pa uso wa Bwana. Na leo nataka nizungumze mada moja inayosema sifa za mwanamke muolewaji na sifa za mwanaume muoaji. Kumekuwa na mahusiano mengi, lakini wengi yamekuwa yakiwapa utatanishi kwamba yupi sasa ni wa kuoa. Unakuta mwanamke mmoja ana vijana kama watatu, mara ana Hamisi, mara ana Maxi, mara hapo hapo ana Edison. Wote hao yuko nao kwenye mahusiano, japo hawajaruhusu bado, lakini wote yuko na mahusiano nao. Na unakuta na kuuliza kwamba sielewi ni mkubalie yupi. Halikadhalika kwa mabinti au vijana wa kiume, na wao wanasema kwamba nina mabinti wapo kama sita hivi, sielewi yupi ni yupi. Nahitaji leo nieleze kwa habari ya sifa za mwanamke muolewaji. Sifa za mwanamke yeyote muolewaji. Mwanamke muolewaji yeyote ni mwanamke ambaye kwanza anajali hali yake kijana. Ni mwanamke ambaye asiyetazama hali ya mazingira ya kiuchumi ya mtu. Sifa ya mwanamke muolewaji. Mwanamke muolewaji hatatazama kwamba huyu ana hela nyingi au hana hela. Mwanamke muolewaji hatazami kwamba huyu labda ana mali au hana. Mwanamke muolewaji hatazami hivyo. Mwanamke muolewaji ni mwanamke ambaye anatazama nia ya ndani ya huyu mwanaume iko vipi. Ni mwanamke ambaye anatazama mawazo ya huyu mwanamke yako, mawazo ya huyu mwanaume anataka kunioa yana uwezo wa kutunza familia. Kwa hiyo sifa ya mwanamke muolewaji ni mwanamke ambaye sio mtu tunasema wanachuna. Sasa wanawake wengi wana tabia ni wachunaji tu. Ni mwanamke ambaye ukishakuwa naye kwenye mahusiano anataka kumtumie hela mara nini mara nini, hayo haya, huyo sio mwanamke muolewaji. Mwanamke yeyote ambaye anataka yeye ndo akishakuwa kwenye mahusiano ndo asaidiwe, huyo sio mwanamke muolewaji. Kwa sababu ndoa sio kusaidiwa. Ndoa ni kitu kipana. Lakini pia sifa ya mwanaume muoaji ni ipi na yeye? Mwanaume muoaji ni mwanaume ambaye yuko tayari kwenda kuonekana nyumbani kwa binti, kwa wazazi wake, sio pale anapoishi ghetto. Yuko tayari kwenda kwa wazazi wa binti na kuonekana, hata kama hana pesa, lakini anaweza kwenda kuonekana kwa ndugu zake kwamba jamani, mimi nimempenda binti yenu. Kwa mwanaume ambaye yuko ni muoaji, huyu ni mwanaume ambaye yuko tayari kuonekana kwa wazazi wako wewe binti. Kwa hiyo binti, usiruhusu mwanaume yeyote akuingilie kimwili na wakati ndugu zako hawamjui, hajaonekana kwenu, mpo tu kwenye mahusiano, anataka kukurupukia kwenye mwili wako. Vile unavyojirahisi ndivyo ambavyo naye pia atajirahisi. Na nataka niwashauri jambo moja. Kama mnapeana wepesi kwenye mahusiano, mnaingiliana kimwili, nataka niwaeleze ndoa hiyo hata mkija kukaa, mkija kuoana, nyie ni rahisi kuchepuka. Kwa sababu gani? Kama mlishindwa kuwa uaminifu kule kabla kuoana, mkapeana tu nafasi, mkija kuoana siku mkija kupata mgogoro, ni rahisi na nyie tena kutoka. Kwa sababu gani? Kama mliweza kukubaliana kule mwanzoni, inashindwaje leo kutafuta mwanamke mwingine? Inashindikanaje leo kutafuta mwanaume mwingine? Kwa sababu hiyo, mwanamke anayejitunza huyu atapata heshima kwa mume wake. Ataonekana ni kwamba ni mwanamke mwenye akili na mwenye nidhamu, kwa sababu ana uwezo wa kujizuia hisia zake mpaka jambo lile lithibitike kuwa ni halali. Lakini pia mwanaume ambaye ni muoaji ni mwanaume ambaye yuko tayari kutoa muda wake kumtambulisha mtu wake, kama ni mwanamke, kwamba huyu ni mwanamke wangu mtarajiwa. Ni mwanaume ambaye yuko tayari kutunza siri. Hiyo ni sifa nyingine. Hawa wote wawili, awe ni mwanamke au mwanaume, muoaji au muoleji, ni mtu ambaye yuko tayari kutunza siri. Mahusiano yenu yasiwe ni kama gazeti la kampuni gani sijui huko. Mahusiano yoyote ni siri. Maandiko yanazungumza kwa habari ya Yusufu aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri. Lakini wengi mkiwa kwenye mahusiano, kama ikitokea la kutokea mmeachana, unakuta mtu anaanza kumtangazia mwenzake sifa mbaya. Yule mwanamke gani bwana? Yule hafai. Yule mwanaume gani bwana? Mwanaume mwenyewe ana sifa hizi na hizi. Hapana. Mahusiano yako hivyo. Hata kama mmeachana au mnaendelea, mahusiano kitu chake cha pili ni siri. Jambo la kwanza mnatafutana wenyewe, mkikubaliana mnashirikisha wazazi. Wazazi anakwenda kwenye kanisa, kanisa anakwenda hivyo, anaenda hatua kwa hatua mpaka anakuja anafikia hatua inakuwa wazi. Ndio maana kuna kipindi cha engagement kwamba watu wanatangaza, inakuwa hadharani. Msianze kuyatangaza mahusiano yenu kwa haraka.
Kwa hiyo sifa ya tatu ya mwanaume muoaji ni kwamba ni mwanaume ambaye ana uwezo wa kuchukua hisia za huyo mtu wake kama za kwake. Kwa mfano, huyu mwanamke labda amefiwa, ni mtu ambaye anaweza kupiga simu, unaendeleaje? Naendelea salama, lakini na tatizo la msiba. Anachukua hisia za mwenzake kama za kwake, pole sana. Au anapigiwa simu, bwana unaendeleaje? Ah, kidogo mama anaumwa. Kesho akipiga simu lazima aanzie kwanza kwa mama, mama anaendeleaje? Ukiona mwanaume yupo naye kwenye mahusiano alafu mnapoongea simu haanzii kwenye habari ya ndugu yako, huyo mwanaume naye ni wa kukaa naye makini. Kuna wanaume ambao unakuta kwamba anamtaka mwanamke tu. Kuwa makini, chunguza sifa za ndani, tafuta sifa za ndani. Je, huyo mwanaume anataka kumuoa ni ana ubinafsi? Je, huyo mwanaume ana hofu ya Mungu? Hofu ya Mungu ni kitu pia muhimu cha kuzingatia. Mwanamke muolewaji, mwanaume muoaji ni lazima awe na hofu ya Mungu ndani mwake. Kwa nini? Hofu ya Mungu itamsaidia kumlimiti kwenye mambo yake, awe na kiasi. Kana kwamba lazima awe na kiasi katika mazingira yoyote, lakini pia ni kwamba lazima awe na kiasi katika mazingira ya hata kuchangamana na jamii. Sio kwa sababu wewe hujaoa basi una uwezo tu wa kukumbatiana na mwanamke yeyote, unaweza kushikana shikana tu na mwanaume yeyote. Lazima uwe na kiasi, kwamba muwe na kiasi. Maandiko yanasema katika ustahimilivu wote. Ndio maana Biblia inasema katika wimbo ulio bora imezungumza kama mara tatu, anasema kwamba na wasi enyi binti za Yerusalemu, msiyachochee mapenzi mpaka atakapoona vema yenyewe. Sasa maana yake mnapokuwa mnashikana shikana, maana yake ni nini? Upo kwenye maombi unamuuliza mwenzako, Janet, hello, uko wapi? Niko nyumbani. Leo mwenyewe na maombi. Tunaweza tukaja kuomba wote hapo hapo chumbani chuko, hapo kwenye nyumba yako. Alafu mwisho wa kuomba wote inakuwa ni nini? Mumkosee Mungu kwa dhambi ya uzinzi. Nisikilize, jifunze sana kutulia kwenye kumtafuta Mungu. Tafuta hofu ya Mungu, muwe na kiasi. Kiasi kitawasaidia katika mazingira ya kutunza uchumba wenu uwe bora na wenye nguvu. Mkiwa na kiasi, lakini pia kuheshimiana, usimdhalau, usimchukulie poa huyo mtu wako. Kama umempenda kwa hali yake, usimpende kwa sababu ya mali. Mali zitakupoteza. Mwanamke, usimpende mwanaume kwa sababu ya mali zake, lakini penda kwa sababu ya nia yake thabiti ya ndani. Huyu mwanaume ana nia kweli? Ana kusudi kweli la kuoa? Ile nia ya ndani ndicho kitu muhimu na ndiyo ndoa yenyewe. Mwanaume ambaye amependa kwa dhati, huyo akuoe. Mwanamke ambaye amependa kwa dhati, huyo muoe. Kwa sababu katika upendo, maandiko yanasema upendo usitiri wingi wa dhambi, upendo usitiri mapungufu, upendo usitiri madhaifu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia ni upendo wa dhati. Chunguza huyo mwenzako ana upendo gani? Chunguza huyo mwenzako ana uthabiti gani katika hayo mahusiano. Je, ni mzugaji au ni mpigaji au ni mtu anaye ambaye yupo kwamba anakwenda kanisani kila siku? Hiyo sio sababu. Uchaji wa Mungu ni tofauti na hofu ya Mungu. Mwenye hofu ya Mungu ni tofauti sana na mtu anayekwenda kanisani. Wako wengi wanahudhuria makanisani lakini ni wazugaji na ni matapeli na ni waizi tu. Lakini kuwa makini katika mazingira yenu na uwe makini huyo mtu katika mazingira yenu ya kimahusiano. Je, anaigiza? Fuatilia taarifa zake kwa kina, jua habari zake zina uhalisia gani, ili usije kaingia kwenye mahusiano alafu ndo unakuja kujua habari zake kwa kina, ndipo mwisho wa siku unakuja kujikuta kwamba kumbe nilikosea. Epuka wanawake wa mitandaoni, epuka mwanaume kukutana naye kwenye Facebook, kwenye mitandao. Hao watakupotezea muda. Pata muda na faragha ya kuzungumza na Mungu wako, uelewe ni mtu gani sahihi wa kuolewa naye. Jambo la mwisho nimalize kwa kusema kwamba kwenye mahusiano mengi kumekuwa kukiambatana na roho ya mauti. Zingatia sana hii. Kwenye mahusiano mengi kumekuwa kukiambatana na roho ya mauti. Watu wengi wanapokaribia kwenye ndoa, utakuta ndugu wa mwanaume amefariki au ndugu wa mwanamke amefariki. Kuwa makini kwenye hiko kipengele. Kuna roho ya mauti ambayo inatembea wakati wa uchumba kwenda ndoa. Hapo unahitaji maombi mengi zaidi. Inawezekana Mungu akazungumza na wewe au asizungumze na wewe, lakini jifunze kuinoti hiyo roho. Angalia sana mahusiano yako kabla ya ndoa. Wengi wanakutana na hiko kitu. Muombe Mungu akusaidie usifikie huko. Maombi peke yake ataepusha hiyo roho ya mauti isitokee popote pale, wala ugonjwa wowote. Mungu akubariki na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen.